Oh, vipi bwana?
Oh. Ah, safi.
Kwema lakini.
Kwema kabisa shehe wangu.
Naona umetoka kwenye pirika bwana.
Ah, tumetoka kwenye mizunguko yetu, sio masuala yetu ya kijiji haya. Kwa hiyo tumetoka kwenye mizunguko kidogo. Lakini sasa bwana, kitambo.
Da, nipo bwana, lakini siku hizi nipo sana mjini.
Ah. Sawa sawa.
Sasa nimetoka kumwona mjomba hapo ili si unajua tena umri unakwenda.
Naam. Ah, kabisa shehe wangu.
Vijana na mimi angalau niingie katika swala la ndoa bwana.
Ah, hilo jambo la kheri bwana, eh?
Bwana.
Jambo la kheri kabisa shehe wangu. Hilo ni jambo la kheri kabisa.
Da, ndio hivyo bwana. Bwana, sasa nataka nimalize hizi pirika za huku niende nikamwone mhusika naye anaendeleaje huko.
Eh. Ah, basi tuseme inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kwenye swala tuweze kulikamilisha sawia kabisa. Unajua jambo la kheri kabisa hili.
Bwana, inshallah bwana.
Ah.
Wewe unaendelea?
Mimi acha nielekee nyumbani. Kuna mambo kwanza nikaangalie kwanza niweke mazingira sawa.
Bwana, nitakuja nyumbani kusalimia, ila acha nipandishe juu kidogo.
Karibu sana.
Bwana, shukran bwana.
Karibu sana bwana. Shukrani pamoja sana. Yangu.
Mume wangu. Niambie mume wangu. Unakuwa umechoka eh?
Nimechoka mno.
Karibu mama. Vipi za utokako?
Ah, huko salama kabisa, nimezunguka leo.
Ah, karibu mama.
Nimezunguka. Ah, wow, kibao. Ah.
Niambie mume wangu.
Ndani hamna hata muogo kidogo, ka ugali ugali.
Niambie. Hata hamna.
Wewe umeshinda kunyongeza matembele hapo, ungechuma chuma hata kidogo.
Nilikuwa nafanya zangu safi huko nyuma mimi.
Ah, haya bwana.
Niambie.
Sasa bwana nimekutana na yule kijana yule.
Nani wewe?
Ya mtu nani huyu? Halidi, nimekutana naye hapo juu.
Na mke gani tena?
Halidi bwana.
Kwambiaje?
Kijana anataka kuoa.
Eh?
Bwana.
Eh. Haja kudokeza mke labda.
Kijana bwana. Sasa hayo anamhusu yeye. Kiwango hayo anamhusu yeye. Sisi tunatokea kusherehekea kwamba ndoa inakuja nyumbani, nyumbani.
Ya ije.
Amesema atafika baadaye. Kwa hiyo andae vizuri sasa.
Usijali, unanielewa mkeo.
Yeye kaleta hata maji basi kidogo.
Na usijali nakuja.
Hata maji kidogo. Au jua kali hili.
Haya, nakuletea.
Sasa sawa na kile kiredio kile.
Sawa.
Usikize vile vitu vya huko.
Haya, usijali.
Ndio usikie bwana sikia chatu. Oh, chatu. Ah, sasa bosi, kijana alikuwa anashughulika na masuala ya ulinzi hapa amepata tatizo kidogo jana huko, alipata ajali. Kwa hiyo nilikuwa nataka niende nikamwangalie na pia kumsaidia baadhi ya kazi ambazo alikuwa anafanya. Kwa hiyo nitakuwa nashughulika na kila kitu hapa mimi mwenyewe.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kazi zote za hapa utazifanya wewe?
Ya kabisa.
Yeye kazi yake ilikuwa ni kulinda usiku.
Kazi yake ilikuwa ni kulinda, lakini hivyo binadamu tumekuwa matatizo kabisa.
Kwa hiyo utalima na kulinda. Kijana una roho nzuri sana. Safi sana.
Asante sana.
Napenda vijana kama nyinyi.
Shukrani.
Lakini naomba uendelee kufanya kazi, kulima, bado sehemu kubwa sana.
Sasa hiyo haina shida. Kazi ambayo itamalizika tu kwa kipindi kifupi. Hiyo haina shida tatizo.
Sawa, hamna shida. Na sijaja na hela leo.
Ah, haina shida hiyo bosi.
Leo sina hela ila Nitakuachia hii posho kidogo ambayo mkeo pale nyumbani kumnunulia vitu kidogo ili.
Bosi, huu ni mshahara?
Hapana, hii ni nje ya mshahara.
Sasa mbona
Hii ni posho tunakupa kwa ajili ya kazi. Nimependa sana kazi yako. Naomba umpelekee mkeo vitu pale nyumbani aweze kutumia wakati siku wewe upo huko. Sawa?
lakini bosi wangu mwisho wa mwezi hujafika afu.
Ni kweli, ni kweli. Mimi najali wafanyakazi wangu. Najua unafahamu hilo, sawa? Kwa hiyo usijali, hiyo ni posho tu nimekupa. Naomba uendelee na kazi. Mambo mengine yote naamini kesho nitakupigia simu kama nitaweza kuja. Sawa kijana?
Sawa.
Sawa, usijali. Naomba uendelee na kazi, sawa?
Haina shida.
Okay, poa.
Karibu. Vipi? Kwema huko ulikotoka?
Uko kazini sio kwema.
Kuna nini?
Kuna tatizo limetokea kidogo. Hivyo kutoka kuna mabadiliko. Si ndio kwa narudi nyumbani kama ilivyozoeleka. Siku nyingine nitakuwa nalala huko huko.
Umepangiwa na bosi wako?
Kwa nini unauliza hilo swali?
Na hamna, nimeuliza tu.
Hapana. Ila nimemwelezea bosi hali halisi. Hivyo na yeye ameamua kunishauri na kuniambia kuwa niendelee kumsaidia yule kijana.
Sawa, ni vizuri. Kwa ukirudi utanikuta tu mkeo hapa nyumbani nimetulia, nitakupikia, utakuwa unakula. Haina shida. Nimekupikia chakula, nikuletee?
Sijisikii kula.
Chakula unachokipenda.
Nimesema sijisikii kula.
Basi sawa.
Gaza.
No.
Habari zenu bwana?
Bwana.
Poa mzima. Braza haonekani.
Bwana nipo. Ila nyinyi ndo vijana hamtaki kurudi kijijini.
Braza nakujaje sasa kijijini wakati tunaelewa maisha yote huku mjini ndo tunatafuta bwana.
Jana mmeshaliwa na mji tayari
Mji wapi? Kijijini hamna maisha braza.
bwana.
Za siku lakini.
Safi kabisa
Mnafahamiana?
Yaani huyu ni rafiki yangu, ni mdogo wangu na wote tumekulia katika kijiji kimoja.
Yaani unavyomuona wewe, tumesoma shule ya msingi darasa hilo, darasa moja. Tumetandikwa sana wasumbufu. Unavyoona ilikuwa likitoka jina langu kwa wasumbufu, basi anafuatia yeye. Hawezi kukosekana. Braza.
bwana, upo lakini eh.
Nipo. Vipi tena?
Ah, kwa hiyo huyu ndo anayekusaidia katika masomo. So kumbe penzi langu lipo katika usalama.
Yaani
Tupo darasa moja ila ni msumbufu sana.
Ah,
Msumbufu sana sana sana.
muhimu si hakuna watu wanao
Braza. Lipo salamani, sumbua tu vitu vidogo vidogo.
Ila nashukuru. Anachangamka kidogo.
Mimi kila kitu sasa hivi kidogo tu. Alafu sasa hivi kila kipindi anachomisi mimi ndo mwalimu wake.
nakubali.
Usijali.
Basi imeisha.
Sasa Bana, Mungu akusaidie tu.
Eh bwana, mimi acha niingie tu hapo nyumbani, nibadilishe viatu niende nikaenjoy na
Kaenjoy bwana, ila hakuwahi kunitambulisha kwamba ana mtu.
eti
Sasa umetambulisha leo.
Ah, oa brother. Mungu awabariki bwana.
pamoja sana.
Haya bwana.
Baadaye.
Sawa sawa.
Oh, ati I call you sweetie, sweetest wine. Pretty, pretty fine. Nyonda hobby mo, baby, I love you. Na kwako sisi kiasi gani vya wanafiki washuwani wanaotaka kubomoa wajinga pumbavu. Kuna kipindi cha kula nisipokuona na nyonge mpaka sura navyosonona. I said you got your mama face, yeah, pretty pretty. Ona lako shape da bigi bigi. Tukianza kesha kujigijigi nabaki ki ah, ngoja kwambia najitesa digi digi kama wataiweza ligi ligi mapenzi naongeza ni zidi zidi sijalivyo na tell me why nakupenda niambie kwa nini, tell me why, oh, why, nakupenda mni sana jamani, eti kwa nini? Oh, why, boda, boda, oh, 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 oh. I will boda, boda, I will boda, boda, I will water, water.
Babe, hivi umefurahi leo kweli?
Nakusikiliza. Yeah, nimefurahi sana.
Kweli?
Yeah.
Wow. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Juzi nilienda kijijini kwa mjomba wangu. Yeah, na nikamwambia mjomba kuwa nimeanza kusikia harufu ya ndoa.
Jambo zuri.
Na nitafurahi sana na ndio lengo langu. Wewe ndio uwe mke wangu.
Jambo zuri.
Kweli?
Yeah.
Wow. Unajua wewe ndo ulioweza moyo wangu, unanipa raha pindi ninapokuwa nawe, unayatuliza macho yangu. Wewe ndio mwanamke ambaye ulituliza viungo vya mwili wangu, lakini hali kadhalika wewe ndio mwanamke unayenifanya nijione jasiri pale pote panapo madhaifu yangu. Sina njia ya kukuelezea jinsi gani ninavyokupenda, lakini tambua tu kuwa nakupenda sana.
Nafurahi sana kusikia maneno mazuri. Nakupenda sana, wala siwezi kukuacha.
Kweli?
Yeah.
Hautaniacha kamwe?
Mm.
Ukiniacha?
Siwezi.
Kweli?
Yeah, I promise.
Wow, nafurahi na nafurahi sana kusikia hivyo. Nikuombe tu kitu kimoja.
Yeah.
Unajua sote tupo chuo, ingawa ni vyuo tofauti, lakini tunajua changamoto za chuo. Najua leo tunaweza tukafurahi, kesho mwalimu akakuapproach, kesho rafiki yako akakuapproach, au labda hisia zako zikakupelekea matamanio yakazidi. Lakini naomba uniahidi kuwa utajizuia.
Naelewa baby, nitafanya kwa ajili yako.
Then kuwa kiziwi usisikie wanapokuita.
Usijali baby, tuko pamoja.
Babe, kuwa mlemavu wakikwambia uende usiende. So tutafute sababu ya ndoa yetu basi.
Inshallah.
Iwe hivi, kati yangu mimi au wewe, yeyote atakayemaliza chuo mwanzo au wote tukimaliza pamoja, tuweze kuingia ndoani.
Wow, thank you.
Asante sana baby.
Karibu sana bwana, naona umeamua kuja kunitembelea. Vipi, uko poa?
Siko poa.
Shida nini?
Kwani mimi nimekuambiaje toka mwanzo? Si nimekuambia mimi nakupenda? Au kama umekuja kumpenda rafiki yangu eti? Unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda? Kipi kilichokupelekea ukampenda yeye? Au yeye ana sifa gani kushinda mimi? Eti.
Lakini si nimeshamchagua yeye kwani kuna ubaya hapo?
Kuna ubaya. Kwanza ile sio mwanamke sahihi kwako. Umeelewa Neli?
Kivipi?
Mimi sinamjua, mimi ndo rafiki yangu. Sasa nakwambia hivyo. Sio mwanamke sahihi kwako. Pia ni kicheche. Na anakutumia tu kwa maslahi yake mwenyewe. Naomba unielewe. Mimi nakupenda.
Hivi unasema hivyo kwa sababu tu nimempenda yeye?
Hapana, mimi na yeye ndo wa kwanza kukwambia wewe kama mimi ndo nakupenda. Sio nikashangaa kama ndo kaenda kumpenda rafiki yangu. Kweli? Kweli hali.
Ona, nadhani tutakuja kuongea tena siku nyingine. Kuna mtu hapa kidogo mfuata, tutazungumza sawa? Usijali.
Bwana,
Wewe bwana Zungu.
vipi ndugu yangu?
Fresh, habari za huko?
Safi bwana. Kama vipi hali yako bwana?
Za huko tokako? Ah, salama kabisa.
Huko bwana kwema. Nimekutana na bosi wetu yule.
Anasemaje?
Nimeongea naye kuhusu ile swala lako la mguu.
Ah, ili swala la ugonjwa.
Kwa hiyo nilikuwa nimeongea naye nikamwambia bwana, ndugu yangu amepatwa na matatizo, kwa hiyo eneo lake hili nitakuwa nasimamia mimi. Akaniambia haina shida. Kwa hiyo pesa zako ziko pale pale, mshahara uko pale pale. Utapata mshahara wako kama inavyopaswa. Kila kitu kitakuwa sawa, wala usio na shaka kabisa. Wewe angalia tu familia na hali yako mwenyewe sasa. Kwa wewe sasa hivi kaa na familia, angalia familia pamoja na mguu wako, ukae sawa ili tuweze kurudi kazini na kwenda kupiga kazi bwana.
Hilo jambo jema kabisa, hilo jambo jema kabisa kwa sababu mimi na sasa hivi naendelea vizuri.
Kabisa.
Namshukuru Mungu.
Basi inshallah shehe wangu Mungu atakuweka sawa bwana.
Ah, nashukuru sana. Huko wote wazima?
Sasa mimi uko kote nimeacha wazima. Sasa mimi nilikuwa nimekuletea ka ujumbe haka.
Ndio.
Acha niwahi kwenda kule kwenye eneo kule la kazi. Tukaendelee na kazi bwana.
Ah, basi hamna shida.
Basi sawa.
Hamna shida, hamna shida.
Hana shida shughuli.
Poa poa.
Poa poa bwana.
Haya bwana.
Endelea bwana banda lako hapa.
Sawa sawa.
Bwana, sije nikaangukia kuku bwana.
Haya, salimie huko, msalimie shemeji.